Na niliwaambia, nilikaa muda mrefu sijaongea, nikifanya utafiti wa kina, mambo yanaendaje? Nikaja na kitu ambacho nyinyi wenyewe mmeona wafanyakazi wa nchi hii walivyo react, kwa sababu haki zao za msingi zinakiukwa, kwa sababu hawajui kesho yao itakuwaje. Na mjadala ukawa mkubwa. Vyama vya wafanyakazi, nimesoma jana gazeti moja, wamesema hawajashirikishwa. Mosi, sisemagi kitu cha uongo. Pili, nasema jambo na uhakika nalo. Tatu, siishi njiani. Sasa kwa muktadha huo nianze kwa kumshukuru Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kunipongeza. Nimezipokea pongezi zake, lakini haiondoi ukweli kwamba chanzo cha tatizo hili ni wabunge wa CCM kutumia wingi wao bungeni vibaya na kutoheshimu mawazo mbadala wa kambi ya upinzani bungeni, kwa kuona yale maoni tunayoyatoa sisi ni maadui. Kumbe tuna dhamira njema ya kuhakikisha tunalijenga taifa letu, kwa sababu sote ni Watanzania. Kwa hiyo bali ya kwamba amenisifia, nashukuru, lakini na yeye kwenye dhati ya moyo wake anajua kwamba kwa uchache wetu sisi bungeni, swala hili wabunge wa Chama cha Mapinduzi kwa wingi wao wangekuwa na huruma na watumishi na wastaafu wa taifa hili, wasingefikia hapa. Yani lisingefikia hapa swala hili, kwa sababu tulitahadharisha.
Naitwa Hamisi Masudi, ni mkurugenzi wa taasisi ya Everlasting Legal Aid Foundation. Awali ya yote napenda kuishukuru Icon TV kwa kutuhabarisha habari pamoja na kutetea wananchi wanyonge ili waweze kufikia haki zao kwa wakati. Tumepokea mwaliko kwa furaha na shangwe zote. Mnamo Disemba 22, mimi na timu yangu nzima ya Everlasting tutaungana na Icon TV katika kuadhimisha maadhimisho ya sherehe yao ya kutimiza kwa miaka 2. Hakika Icon TV ni kimbilio la wanyonge. Icon TV tukutane Disemba 22, 218.